Watu hawakuangalia ametoka kwenye ukoo gani, watu hawakuangalia anacho nini, watu waliona kile alichofanya Daudi, wakaanza kuimba na kumsifu. Na ni wakati ambao hata wewe wataenda kusema ulichokitenda ni kikubwa. Mchango unaoutoa huo unaouona ni kidogo kwa ajili ya ujenzi wa hema ya Bwana, ni kikubwa sana mbele za Mungu. Malaika kule wanashangilia, wanaimba. Hatimaye leo Elisha ametoa 5,000, Daudi ametoa 20,000. Jambo ambalo ulikuwa huwezi, lakini sasa imefika wakati ambao unaweza. Usilingane na mtu kwa sababu anatoa milioni. Anatoa kwa sababu amebarikiwa na ana uwezo huo. Wewe kile unachokitoa kidogo ndicho uwezo ulionao, lakini toa kwa uaminifu. Utaona matendo makuu ya Mungu na malaika watakuimbia hata kama wanadamu hawatasema. Japo naamini ya kwamba ukianza kutoa, hata watu uliokuwa nao katika sehemu watashangilia na wataanza kukupa hongera. Umejitahidi mtumishi, hongera. Kidogo unachotoa kinafanya kitu. Kwa hiyo usihuzunike wala usizimie moyo, kwa sababu unachokifanya ni kidogo, ni kidogo kwako wewe. Hapa Daudi aliua mmoja, lakini wanawake waliimba kwamba ameua makumi elfu na Sauli ameua elfu zake. Ukiendelea pale unaona basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli aliumia moyoni, ambapo roho ya Mungu ikatoweka, nguvu ya giza ikamvaa. Tuangalie maneno ya vinywa vyetu vinatuweka mbali na upeo wa Mungu. Maneno ya vinywa vyetu vinatuweka mbali na matendo ya Mungu. Uwepo wa Mungu unapotea kwa kuwaza tu. Tunaona hapa Sauli hakumwambia mtu wala hakumhadisia mtu, lakini alijiambia mwenyewe, akawa na conflict ya ndani kwa ndani ya yeye mwenyewe, ikampa shida. Akasema, sasa kama leo amemuimbia hivi, anachotaka huyu mtu ni kitu gani? Si atachukua ufalme? Na ni kweli, alipowaza hayo yakamuondoa katika uwepo wa Mungu, na kiti cha ufalme ukabaki kivuli. Daudi akaendelea kutenda. Nikwambie kitu mtumishi wa Mungu, nikwambie kitu wewe msikilizaji, nikwambie kitu wewe unayeniangalia, nikwambie kitu wewe unayenitazama. Usikadhibike mioyoni mwako kwa sababu ya kitu ambacho mtu amefanya mbele za Mungu. Usiumie moyoni mwako kwa sababu ya kitu anachofanya mtu mwingine kwa Mungu. Umia kwa matendo mabaya ambayo mtu anatenda nje ya uwepo wa Mungu. Lia mbele za Mungu ukigalagala chini na kulia, Mungu amrehemu na kumuokoa, kumuondoa kule alipo. Lakini usiumie kwa sababu ya jirani yako, rafiki yako anatenda makuu. Unachopaswa kufanya wewe kumtukuza Mungu. Haleluya. Hata yeye ameweza kufanya. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza kwa ajili yake. Muongeze zaidi, kesho atoe zaidi. Na kwa kuwa Daudi alikuwa mpiga kinubi pale kwa Sauli katika nyumba yake, roho mbaya ilivyomwijia Sauli, akatafakari na kusema moyoni ya kwamba nitampiga Daudi na mkuki hadi ukutani. Sauli alidhamiria kabisa kummaliza.
Ni utaratibu hata uko katika maisha yako unayoishi. Kuna maadui zako wamedhamiria kabisa kukumaliza, yaani wamedhamiria kabisa ukilala usiamke, lakini wanashangaa unaamka. Wamedhamiria kabisa katika njia hii usivuke chini ya mti ule, wanashangaa tu unavuka. Ndivyo Sauli alivyodhamiria kummaliza Daudi. Ndipo Sauli alivyodhamiria kumchoma mkuki, lakini cha ajabu alivyomrushia Daudi akaepa, akakimbia na kuondoka mbele zake mara mbili. Mwana wa Mungu, wewe wamekurushia mikuki mara ngapi? Wamekurushia maneno mara ngapi? Wamekukalia vikao mara ngapi? Wamekusuta mara ngapi? Wamekutenga mara ngapi katika ukoo wako? Wamesema umepotea mara ngapi? Sikiliza nikwambie, kuwa Daudi leo katika familia yako. Kuwa Daudi leo katika sehemu yako ya kazi. Usiseme mi nimechoka, mi nimechoka, mi nimechoka, mi nimechoka, mi nimechoka. Kila siku kusemwa mimi, kila siku kukombezwa mimi, kila siku mimi, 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 mimi. No, usiwe hivyo. Kubali kuwa Daudi. Hacha mikuki wanayorusha yapite pembeni. Hacha maneno wanayorusha yapite pembeni. Acha matendo wanayotenda kwako yasionekane. Mitego wanayotega kwako ya wakamate wao wenyewe. Kuwa Daudi leo katika familia yako. Unaona, Sauli akakaa, akaona huu mkuki nikimrushia, hakika nitamchoma na mpaka ukutani. Daudi akaepa mara mbili, akakimbia. Sauli akatambua kabisa kabisa kwamba ana nguvu ya Mungu, roho ya Mungu yupo pamoja na Daudi. Sauli akasema, hapa Mungu amekwisha niacha, kwa sababu alitambua kile kitendo alichofanya kwa Daudi, na Daudi akakwepa, akajua Mungu yuko naye na yeye amekwisha achwa. Waache watambue wenyewe kwamba Mungu amewaacha, wala usiende kuambia kwamba we Mungu ameshakuacha. No, waache wajione wenyewe kwamba Mungu amekwisha waacha. Waache wafike sehemu wajione wenyewe, ndipo pale ambapo wataanza kulia na kurudi mbele za Mungu kutubu. Kama ataona kabisa hapa siwezi kwenda kutubu, ni basi. Lakini wewe tenda matendo yaliyo mema, usimwambie Mungu amekuacha. Mpendwa, Mungu ameshakuacha, hauna Mungu. Tumezoea sisi tunaambizana wapendwa, tukimwona mwenzetu hajaja kanisani, kwanza hujamtembelea kumjulia hali, kumuulizia nini, unasema tu Mungu ameshamwacha yule, roho ya Mungu hayuko pale. Wewe kazi yako sio hukumu. Mwache ajione mwenyewe kama Sauli alivyoona mwenyewe ya kwamba roho ya Mungu amekwisha mwacha, kwa sababu aliona yuko na Daudi. Ukiendelea hapo, unaona jinsi gani alivyomwambia Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha, akamwogopa kabisa. Sasa vita nyingine ikaja kwa Daudi katika nyumba ya Sauli. Alipochukuliwa, amekaa anapiga kinubi chake kwa kumfurahisha Sauli. Sasa vita imeibuka tena mle. Hakujua huyu Daudi alikwepa makucha ya simba, alikwepa makucha ya dubu, wala hawakumkwaruza wala kumharibu. Kwa hiyo hata mikuki na mishale aliyokuwa anatupa, yeye hakuwa anahepa tu, kwa sababu ana roho ya Mungu. Ukiwa na roho ya Mungu utakwepa mishale yao. Ukiwa na roho ya Mungu utakwepa mitego yao. Ukiwa na roho ya Mungu utakwepa maneno yao. Maana tunajua neno ya ulimi linaumba. Watakapokuwa wamekaa kwenye vikao vyao wanakutamkia maneno hayatakukamata, yatakuwa yanakwenda tu huko.
Kila neno linakwepa tu linaenda, kila neno linakwepa linaenda. Wewe umelindwa na wigo ile ya Mungu. Sikiliza mwana, siku hii ya leo umeona, sikiliza, umeelewa. Kama ulikuwa na Biblia yako, tumeenda pamoja mpaka hapo tulipofikia. Endelea kusoma zaidi, endelea kusoma na kuendelea kusoma hata kipindi kingine tutakapokutana pia umekwisha. Maana bila kusoma neno la Mungu hautaweza kusonga mbele. Mwana wa Mungu, leo tutahitimisha hapa, lakini nikuache kwa neno moja ya kwamba kubali kuwa Daudi katika mazingira uliopo. Kubali kushuka, kubali kutii, kubali kuonyeka, kubali kutenda katika nafasi ulionayo, kubali kuwa mdogo katikati ya watu, kubali kudhibiti hasira yako, kubali kudhibiti maneno ya kinywa chako. Chunga ulimi wako, utatembea na utakuwa kama Daudi. Mungu wa mbinguni awe na wewe. Mungu wa mbinguni akulinde mpaka kipindi kingine tena tutakapokutana. Mimi ni mtumishi wako Damian. Asante na baraka za Mungu ziende na wewe. Amen.